Nashaka ncishije kuri Kicora Media.
Ndiyo, kwa Kigoma hapa ni ubalozi mdogo. Je, kuna ubalozi mwingine mkubwa?
Uchaguzi ulifanyika hapa.
Vigezo vya mwananchi wa Burundi kuishi Tanzania ni vipi?
Pia raia wa Burundi wenyewe.
Zipo fursa mbalimbali zinazopatikana hapa Tanzania, lakini zipo nyingine zinazopatikana huko Burundi.
Kuna vigezo mbalimbali, ndivyo inakuwa.
Sawa, zipo fursa mbalimbali zinazopatikana hapa Tanzania, lakini zipo nyingine zinazopatikana huko Burundi. Kuna programu zozote ambazo zinahusisha maendeleo ya kiuchumi zinazounganisha Tanzania na Burundi kwa sasa zinazofanyika?
Kwanza ukiangalia mara kwa mara kunafanyika mikutano hasa ya wafanyabiashara. Kama hivi mwaka juzi ilifanyika mkutano hapa Kigoma, ulikuwa unahusisha wafanyabiashara, walijadili mambo mengi, yani kitakachofanyika kwenye kazi zao. Maana yake kuna wawekezaji kutoka Burundi wamesha kuja kuwekeza hapa Kigoma. Na sina shaka kwamba kuna Watanzania wanawekeza ngambo ya Burundi, lakini kwa ngambo ya raia wa Burundi kuna ambao wamesha kuja kuwekeza hapa nchini Kigoma. Maana yake utakuta kwa mambo ya biashara mambo yanakuwa ni mazuri, na vile vile kuna wafanyabiashara wanakuja kutafuta vitu kutoka Burundi, wanakuja kununua hapa Kigoma au ndiyo mkoani Kigoma. Lakini vile vile kuna raia wa Tanzania wa kutoka Kigoma wanaenda kununua bidhaa huko Burundi.
Katika fursa hizo za uwekezaji na biashara wanazitambua vipi kama kuna fursa kule Burundi, au wale Warundi wanazitambua vipi kama hapa kuna sehemu za kuwekeza katika masuala mbalimbali?
Unajua nimesha kuambia kwamba mkoani Kigoma kuna raia wengi wa Burundi wanaoishi mkoani Kigoma. Maana yake hizo taarifa zinafika huko Burundi. Nikupe mfano kama ikiwa ni kipindi cha mavuno wa mpunga, yani wafanyabiashara huko Burundi wanajua kwamba huku Kigoma mchele unapatikana, yani wanapewa taarifa na wao wafanya biashara hapa Tanzania, na vile vile wanaweza wanafanya biashara pamoja. Mfanya biashara Tanzania ama mwenzake mfanya biashara wa Burundi wanakuwa wanafanya biashara pamoja. Hiyo yani kutoa taarifa hiyo haina tatizo hata kidogo. Yani tunaowasaidia ni kama vile wawekezaji ambao wanakuja kuweka kama ni kiwanda au ni nini, au sasa ndo tunawajulisha kwamba tunatoa taarifa kwamba kuna fursa, hizo fursa hasa fursa za kupata ardhi ya kujenga kiwanda au fursa za kufanya kilimo. Hiyo sasa ndo tunakuwa tunatoa taarifa huko nchini Burundi.
Balozi, umeziweka wazi fursa zilizopo huko Burundi. Pengine Mtanzania ama mtu yoyote anawiwa kuwekeza huko Burundi, upi sasa ujumbe wako kwao?
Asante sana. Natoa ujumbe kwa raia wa Tanzania ambao wanapenda kuwekeza nchini Burundi na nawaita waje kuwekeza nchini Burundi, kwa sababu ukiangalia kuna mambo fulani fulani au sekta fulani fulani wanaweza wakafanya vizuri. Na ukiangalia kama mji wa Bujumbura uliko, ni mji ambao uko kwenye ziwa Tanganyika, ni mji ambao wenye uko unapakana na Kongo, karibu na nchi ya Kongo kupitia maji au kupitia nchi kavu.
Yaani maana yake fursa zipo za mambo ya mahoteli, mambo ya kujenga zahanati, mambo ya kujenga vyuo vikuu, fursa zipo. Lakini pia ingawa nimesema kwamba ardhi sio kubwa sana, wanaweza wakafanya partnership na wafanyabiashara wa Burundi ambao wana ardhi ya kutosha kwa kuendesha uzalishaji fulani. Kama hivi serikali ya Burundi imeshahimiza kwamba kwa hii miaka hivi ni kuzalisha sana sana matunda ya parachichi. Na hii inaweza kuwa fursa nzuri. Mnamo miaka mitatu minne ijayo parachichi zitakuwa nyingi. Kwa nini watu wengine wasije wakawekeza kwenye kufanya transformation ya hizo parachichi zenyewe, siziende nje kuuzwa nje zikiwa parachichi hivyo hivyo, huwa wakamue mafuta au watengeneze yani product zingine kutoka hizo parachichi, lakini pamoja na matunda mengine na mazao mengine. Kweli fursa zipo huko Burundi, hasa kwa hiyo ngambo ya kutengeneza vitu au mazao fulani fulani ili yasiuzwe nje yakiwa vile vile alivyochumiwa. Lakini nidokeze tena kwa raia wa Burundi wanaonia kuwekeza mkoani Kigoma, kuna ardhi kubwa na ambayo inapatikana kwa urahisi kwa wale wanaotaka kuwekeza kwa viwanda, na waita wao wenyewe waje wakaone na waige wenzao. Kuna ambao wameshaanza kujenga viwanda, raia wa Burundi wamesha kujenga viwanda hapa Kigoma kwenye eneo linaitwa Kises, Kigoma Special Economic Zone, na ardhi yenyewe inapatikana kwa hela ndogo, hektari moja maana yake zaidi ya eka 2, dola 5,000. Hiyo nadhani wanaweza kaelewa kwamba ni fursa nzuri kwa wale wanataka kujenga viwanda. Asante.
Sawa. Upi sasa ni ujumbe wako kwa Warundi wanaoishi hapa Kigoma katika masuala mazima ya kudumisha amani, ushirikiano pamoja na ujirani mwema?
Haya, asante sana. Kuhusu kudumisha amani, ushirikiano na ujirani mwema, ujumbe nitautoa kwa watu wanaoishi hapa Kigoma, raia wa Burundi wanaoishi hapa Kigoma na wale ambao wako Burundi lakini ambao wana nia, wana mpango ya kuja mkoani Kigoma. Kwa wale wanaoishi tayari wanaoishi hapa mkoani Kigoma, tunaomba wafuate sheria za nchi wanaoishi, maana yake sheria za Tanzania. Wajue kwamba kila mtu ili aje kupata ulinzi, ili aje aweze akapata huduma, yeye kwake ana majukumu makubwa kwa kuchangia kulinda amani na utulivu kwenye nchi anakoishi. Maana yake wao wenyewe wasiwe chanzo cha kuyumbisha usalama, wasiwe chanzo cha vurugu lolote. Na hapo sasa ndo watakuja kudumisha ujirani mwema wenyewe, kwa sababu wajue kwamba mgeni anaheshimika kwa vile yeye mwenyewe anaheshimu waliompokea. Maana yake wanaoishi hapa Kama wana shughuli wanazoendesha waziendeshe kwa kufuata sheria na taratibu za hapa Tanzania, lakini pia wasije wakasababu kwamba raia wa Tanzania ni wenzao, ni ndugu zao. Tunajua kwamba kuna ambao baadaye kulingana na wanavyoishi vizuri pamoja nao, unakuta kuna ambao kutoka Burundi wanakuja kuoa huku au kutoka Tanzania wanaenda kuoa Burundi. Hii inaonyesha kwamba hao watu wanaishi pamoja na ndiyo wito naita kwa Warundi wanaoishi mkoani Kigoma wasisahau kwamba kuishi vizuri kwao pamoja na waliowapokea ndicho kitawapa hiyo fursa ya kuendesha vizuri yani hizo kazi zao wanazozifanya, lakini pia cha kwanza kuruhusiwa kuendelea wanakaa nchini Tanzania. Kwa wale ambao wana nia ya kuja nchini Tanzania kutoka Burundi, tunawaambia anayeandaa kuingia Tanzania, kitu cha kwanza ajiandae kwa kitambulisho, kitambulisho maalum kitakachomwezesha kufanya shughuli zake kwa utulivu, ikiwa ni kwa ngambo ya kikazi au kwa ngambo ya nyingine za kukaa tu, au kama ni ni mambo ya kufanya tourism, lakini ajiandae awe aingie akiwa na kitambulisho maalum. Tunapendekeza raia wa Burundi ambaye anaingia nchini Tanzania angalau awe na kitambulisho cha mwaka mmoja. Ni kweli kwamba viongozi wa hapa mkoani Kigoma tulikuwa tumeshakubaliana kwamba itawekwa kitambulisho cha miezi 3 ambacho kinaweza kikamwezesha mtu kutafuta ajira, lakini hivi bado hakijapatikana. Tunaomba raia wa Burundi anayetaka kuingia nchini Tanzania kwa kama ni kufuata ajira au kwa shughuli zingine zozote, yani awe na kitambulisho. Huo ni mwito naweza kuwatuma kwa Warundi wanaoishi nchini Burundi. Kwa mambo mengine nawaambia kwamba raia wa Tanzania ni watu wema sana. Kama umeingia kihalali unapokelewa vizuri na unapata huduma inayotakiwa.
Sawa. Mheshimiwa Balozi, tuweke nukta hapo na tumalize kabisa. Lakini mimi natamani tupate neno la kufungia kipindi la lugha ya Kirundi.
Ego, murakoze. Nashaka ncishije kuri Kikora Media mbwire Abarundi ubwa mbere baba mu ntara ya Kigoma ko igihugu ca Tanzania cabakiriye kibakira nk'abavukanyi, ariko kibazeye ko yuko aho babaye hose bategerezwa kubana n'ababahaye indaro n'ababakiriye mu mahoro n'umutekano. Bonyene ku ruhande rwabo babe bafashe ntagire ikintu na kimwe cohungabanya umutekano muri iki gihugu cova kuri bo, mbere ntihagire n'icova ku bandi kivuye ahandi ngo bakibone hanyuma banume. Ico babona cose gishobora guhungabanya umutekano w'igihugu ca Tanzania bakibwire abategetsi hakiri kare. Tubasabe kandi babandanye babana neza nabo babakiriye. Ku Barundi bifuza kwinjira muri Tanzania, tubasabe ushaka kwinjira muri Tanzania, rondera ivyangombwa, rondera laissez-passer, rondera passport, ariko itari munsi y'umwaka. Ivyo bizogufasha kubaho neza, gukora ivyakujanye atangorane ufise. Murakoze.
Sawa sawa, mambo ni kama hayo unavyoshuhudia, mtazamaji wa Kicora Media. Huyo ni balozi mdogo wa Burundi anayepatikana katika ubalozi huu mdogo wa Burundi uliopo hapa mkoani Kigoma, Mheshimiwa Balozi Kekenwa Jeremia. Basi tukutane tena wakati mwingine katika vipindi vingine vinavyofuata. Maoni yako ni ya muhimu sana, niandikie hapo chini na sisi tutayafanyia kazi. Mimi ni William Kasanga, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kukujia, nikutakie tu wakati mwema.